Agizo la mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi linafuatia malalamiko ya viongozi wa halmashauri ya Kilolo na wale wa kimila kuhofia maambukizi ya virusi vya korona kwa wanywaji wa pombe za kienyeji ikiwemo ulanzi na komoni kutokana na utamaduni wa kuchangiana vyombo vya kunywea.
Tafuta utaratibu ambao mtu atakwenda achukue pombe asinywe pale ndani, lakini kinyume na hapo kwa kweli watu bado wanafanya utani kabisa.
Wanaomba utaratibu huu wafanyabiashara waendelee, lakini kila mfanyabiashara awe na vyombo vya kutosheleza abiria wake.
Na ndipo Hapi akaagiza
kila kilabu kiwe na vyombo vya kutosha. Ikiwezekana kila anayekwenda kunywa aende na kikombe chake.
Pamoja na kutotaka kuzungumza mbele ya kamera, TBC imeshuhudia wanywaji hao wakichukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona kwa kutochangia vyombo. Mganga mkuu wa wilaya Kilolo Dr. Mohamed Mang'una anasema wananchi wameitikia wito wa kuzingatia maelekezo ili kujikinga na maambukizi ya korona.
Na tumekuwa tukifuatilia katika vilabu kuhakikisha kwamba maelekezo yale yanatekelezwa. Hili zoezi ni endelevu, kila penye changamoto tunatatua hapo hapo moja kwa moja.
Ili kuunga mkono juhudi za kudhibiti maambukizi hayo, kampuni ya kuchakata nguzo ya New Forest imechangia vifaa na dawa za kunawa mikono kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa maeneo ya vijijini.
Zile ndoo zenye koki zikiwa ni 95, lakini pia ndoo ambazo zitakuwa zinapokea maji ni ndoo 95 pia. Kwa hiyo zinakuwa jumla ya ndoo 190.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya New Forest Matthew Merrick amesema corona ni janga la dunia na kampuni yake imeona ishiriki katika udhibiti wa maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa huo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.